Sheria mpya ya offside katika mpira wa miguu imefafanuliwa na FIFA na IFAB, International Football Association Board, ili kufanya mchezo uwe wa kuvutia zaidi na kupunguza migogoro, hasa kutokana na maamuzi magumu ya Video Assistant Referee, VAR. Hii imetangazwa rasmi na kuanza kutumika katika misimu ya 2025-26 na inazingatia Daylight Rule au sheria ya mwanga, pia inaitwa Wenger Law kwa heshima ya Arsene Wenger ambaye alipendekeza mabadiliko haya. Sheria ya kawaida ya offside kabla ya mabadiliko: kabla, mchezaji wa kushambulia alichukuliwa kuwa offside ikiwa sehemu yoyote ya mwili wake isipokuwa mkono ilikuwa mbele ya mpira na mchezaji wa pili wa mwisho wa timu ya adui wakati mpira unapopigwa kwake. Hii ilisababisha maamuzi magumu ya sentimita chache na mara nyingi kukatisha magoli. Sheria mpya ya offside 2025-26. Sasa mchezaji wa kushambulia hachukuliwi offside isipokuwa mwili wake mzima isipokuwa mikono uko mbele ya mchezaji wa pili wa mwisho wa timu ya adui. Hii inamaanisha moja, lazima kuwe na mwanga au nafasi wazi kati ya sehemu ya nyuma ya mwili wa mshambuliaji na mchezaji wa pili wa mwisho wa adui. Mbili, ikiwa sehemu yote ya mwili wa mshambuliaji kama bega au goti iko sawa au nyuma ya mlinzi, yuko onside. Tatu, hii inafaa wakati mpira unapopigwa na inategemea sehemu ya mwisho kugusa mpira. Kwa mfano, wakati golikipa anatupa mpira, inazingatiwa wakati wa kutoa mwisho. Mifano: onside chini ya sheria mpya, mshambuliaji ana bega lake mbele kidogo, lakini mguu wake wa nyuma uko nyuma ya mlinzi, huyu yuko onside. Offside, mshambuliaji yuko mbele kabisa, kwa mfano tumbo lake lote linaangalia mbele ya mlinzi, hapa ndiyo kosa. Sheria hii bado inapatikana katika majaribio na utafiti ili kuhakikisha haibadilishi mchezo vibaya, lakini imeidhinishwa na kuanza kutumika katika mashindano makubwa kama Premier League na FIFA Club World Cup 2025. Inatumia teknolojia ya Semi-Automated Offside Technology, SAOT, ili kufanya maamuzi yawe haraka na sahihi zaidi na kupunguza wakati wa kusubiri. Kwa maelezo zaidi rasmi, unaweza kutazama tovuti ya IFAB au FIFA. Hii itafaa sana kwa wachezaji wa kushambulia kama Mbappe au Haaland, kwani itapunguza maamuzi magumu ya sentimita.